Dube kawachelewesha sana Yanga.
Dube.
Kawachelewesha sana Yanga. Dube ni kama uji wa ulezi mpaka apoe.
Uweze Dube.
Uji wa ulezi mpaka apoe. Simba wanamhitaji Elie Mpanzu kwa sababu ndio glisi. Mpanzu ni mburudishaji, sio mchezeshaji.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mwalimu Ramovic Mkalaboko mpaka hivi sasa amekuwa ni mwalimu wa aina gani?
Coach Sead Ramovic wa Yanga ni kama dawa ya kuulia wadudu, inahitaji uielezee sana ubora wake.
Mwalimu Ramovic Young Africans
Ni kama dawa ya kuulia wadudu, lazima muelezee sana ubora wake, kwa sababu timu yake inavyocheza bado hatujui ni timu ambayo inacheza kwenye mfumo gani halisi, na hata yeye utamuona anajieleza mno. Atasema leo nataka nione football high tense, kesho atakwambia wachezaji wangu wanacheza sijakiona ninachokihitaji. Maana yake ni kama tunaelezewa dawa ya kulia wadudu, hii iko bora, inaua mwende, inaua nini. Kwa sasa ni kipindi cha kumsikiliza sana kuliko kuonya au kuona anachokifanya, kwa sababu Young Africans ya Ramovic huwezi kuitathmini ubora wake, unaangalia kwenye maeneo matatu. Yanga hii imecheza ndani ya michezo 7, imefungwa goli 11.
imefungwa goli 11.
Imefungwa goli 11.
11.
Fasili ya kufungwa goli 11 maana yake ni timu ambayo haina mzani wa kujilinda mzuri. Lakini imefungwaje? Inafungwa goli 11 katika mtindo wa makosa yanayofanana. Ukiondoa mechi ambazo hajafundisha yeye na hii michezo yote ambayo ikafundisha yeye, timu inafungwa makosa yanayofanana. Sasa ukiniambia mimi haraka safu ya ulinzi ya Yanga ni sasa na mtu aliyedondoka chooni.
Mkalaboko safu ya ulinzi Young Africans.
Kabisa kumuelezea mtu aliyedondoka chooni ni ngumu kumuelezea, kwa sababu unaweza kuambiwa ameteleza kwenye marumaru, mwingine akakwambia huyu hapa kapigwa na jini, kwa sababu timu inafanya makosa ambayo unashindwa kuielezea inasahihisha makosa ama inaendelea. Kwa mfano goli walilofungwa jana, goli mbili zote zinatokana na makosa ya kukaba eneo, wanasema zone marking. Unapoweza kukaba eneo, kwa maana mtu anayepata nafasi kwenye lile eneo anaweza akafanya maamuzi kabla ya kumlaumu yule mlinda mlango kule. Hebu angalia makosa ambayo yalikuwa yanafanywa na safu ya ulinzi wa Yanga. Wamefungwa hivyo na Tabora, wamefungwa hivyo jana na Mashujaa magoli yote mawili, wamefungwa hivyo na MC Alger, walifungwa hivyo na Azam. Kuna mechi ya kuwepo Ramovic, makosa yako vile vile. Sasa ukiangalia Young Africans, ndio maana nikasema kwa hii ya Ramovic ni kama dawa ya kulia wadudu, lazima akuelezeelezee sana makosa yake ikoje ikoje, ndicho ambacho nakiona kwa Young Africans. Lakini timu hii kwa upande mwingine inatengeneza nafasi na inashambulia. Kujilinda ni tatizo. Sasa kama timu haina mzani wa kujilinda na kuweza kushambulia, maana yake timu hii haikugarantii kupata ushindi unaohitajika kwenye timu, kwa sababu itakuwa inafanya makosa huku inafanya usahihi. Sasa kama unafanya makosa na wakati unafanya vitu kwa usahihi, maana yake usahihi wako wa kufanya matukio yote kwa uwiano unakosekana. Timu ili ifanikiwe iwe inaweza kufanya usahihi wa matukio na kuepuka makosa. Young Africans inafanya makosa, inafanya usahihi. Tukumbuke jana wale ni Mashujaa. Timu inacheza vile kwa kuruhusu makosa ambayo yanafanana kwenye game. Sasa unapokwenda kucheza na competitive game ambazo Young Africans wanakutana na competitive team, timu za daraja la juu na tabaka, ndio unagundua kwamba Young Africans hii, yani kuielewa Yanga ya Ramovic ni sawa sawa na mtu anayeuza dawa ya kuulia wadudu, akuelezee kweli kweli ndio uelewe.
Eneo la goalkeeping tofauti ya Komen umeionaje?
Komen ndio tunda la magolikipa wa Kitanzania.
Komen
Ndio tunda la magolikipa wa Kitanzania. Ndio magolikipa wa Kitanzania.
kwa nini kocha?
Quality mbovu. Na yule ni senior goalkeeper. Komen sio mlinda mlango, yule ni senior yule. Na wote mnalalamikaga magolikipa wapewe nafasi wazawa. Nilisha kusema na nakusisitiza, mchezaji mzuri anataka muda. Mchezaji bora anataka nafasi. Mchezaji bora ukimpa nafasi anaonyesha ubora wake. Mchezaji mzuri anataka mumvumilie kama Koeman. Sasa mtamvumilia yule? Ndio maana nikasema hizi timu zinasajili wachezaji wazuri baada ya wachezaji bora. Mchezaji bora ilikuwa nafasi ile tu aliyotoka Djigui, akiingia mchezaji bora anaonyesha uwezo mpaka mnamsahau Djigui Diarra. Lakini Koeman ndo anayefanya Yanga wamchezeshe Djigui Diarra kwa sindano na mwenzake Msheri, kwa sababu quality yao iko mbali mno.
Komen kwa nini kocha umezungumzia?
Iko mbali mno na uwezo.
Umezungumzia kumchezesha Diarra kwa sindano, yani kwamba hata kama Diarra anaumwa ndo
Hata akiumwa Yanga wanamvumilia. Diarra hata akitoka kwao masaa 5 anamsubiria, anatoka leo kafika leo, kesho anacheza mechi. Si wanafanya hivyo Yanga Africans hawa?
kocha yani Diarra kwamba Young Africans wana mechi kwamba lazima
Umeona mechi ya TP Mazembe? Kwanza viongozi wanakuambia hebu endelea usitoke. Ndio maana anadondoka, wanaambia tumeagizwa usitoke. Tumeagizwa usitoke. Hakuna mtu huku nje. Kaenda mpaka jamani, sasa jamani, sasa kashachoka.
Mtu anatakiwa atoke.
Atoke. Kwa nini waliokuwepo nje hawafanani viwango? Kwa nini umeleta wachezaji wazuri dhidi ya mchezaji bora? Kwa hivyo Koeman ni Abubakar ni aina ya magolikipa wa Tanzania ambao tuko nao pale. Huwezi kuniambia yule eti atabadilika.
Wachambuzi wengi walianzisha mjadala kwamba magolikipa wa kigeni hawatakiwi katika ardhi yetu ya Tanzania kwa sababu wazao wanakosa nafasi. Wachambuzi wengi sana Mkalaboko, natumai hili tuliongelea sana kwa hiki ambacho anakionyesha sasa wazawa.
Nilishawahi kutoa onyo na Rais Karia alitoa onyo, mnataka wapange wazawa wafungwe? Amepangwa wazawa jana, simemwona.
Karia alisema kwamba
Mnataka mpange magolikipa wazawa wafungwe? Watu walidhani anaongea maneno magumu. Quality. Koma, sicheze kwa huruma, tusichezeshe watu kwa huruma. Quality ndio ile, quality ndio ile.
Diarra anakosekana kwenye mechi 6.
Sasa ndo lazima wajifunze kucheza nje ya DR. Lakini Young Africans moja eneo ambalo walileta nalo utani kwenye eneo la goalkeeping.
Inaleta utani sana
Hapa ndo watammiss Metacha.
Young Africa.
Metacha anaweza asiwe sweeper mzuri wa kuichezesha timu kwa miguu na kuanza mipango mizuri, lakini uwezo wake mzuri wa goalkeeping kutulia ni mzuri, na alikuwa anajigwa na mtu mbadala sana Metacha. Lakini Msheri, Koman, fomu yao na Diarra ni mtoto wa Nasari na mtoto wa form 6.
Komeni na kivipi kocha?
Mtoto wa Nasari na mwanafunzi wa form 6 wana tofauti kubwa mno ya ubora na mahitaji ya mechi, na ndio maana Young Africans unaona makosa yalikuwa yanafanyika jana, ukiondoa kwamba ni makosa ya ulinzi, lakini tulikuwa tunadhani mlinda mlango alikuwa anaficha, kwa sababu yote ilikuwa ni midundo ya mbali, rocket range goals inapigwa kule, ambayo kiuhalisia mlinda mlango anaweza kahesabu tukio kwamba shuti inapigwa ni sehemu gani, lakini alikuwa anafungwa.
Bana, sawa kocha, bado tupo hapo kwa Young Africans. Prince Dube ameibuka, hatimaye amefunga kelele nyingi sana kwamba afungi afungi. Mechi ya kwanza anapiga hat-trick, magoli matatu. Tumzungumzie Prince Dube ambaye alikuwa anazungumziwa kwa maneno mabaya sana katika kikosi cha wananchi Young Africans. Kwako umemsoma kwa taswira gani Prince Mpumelelo Dube?
Dube kawachelewesha sana Yanga, kawachelewesha sana Yanga, na alichokifanya wala wasimpongeze, ni kwa sababu mchezaji ambaye anacheza kwa kusubiri apoe.
Dube?
Dube ni mchezaji ambaye anatakiwa apoe kama uji wa ulezi.
Yani hapo kivipi?
Dube ni kama uji wa ulezi mpaka apoe, uji wa ulezi mpaka apoe, kwa sababu Dube kacheza mechi ngapi?
Uwezo kumwelewa Dube 12 mpaka hivi sasa.
Katengenezewa nafasi ngapi? Dube kwa mujibu wa tafiti yangu mimi, katengenezewa nafasi 40, kafunga mechi 8, magoli 8 tangu pre-season mpaka sasa. Huu ni mchezaji kama uji wa ulezi mpaka apoe. Kwanza alichokifanya wala kisitushangaze. Alichokifanya Dube kufunga magoli hata kisishangae. Wala watu Dube wamemwombea msamaha huyo. Dube wamempeleka mpaka kwenye ibada dini. Dube wamemtafutia siku yake. Dube wamemtetea hawa Young Africans. Na ndio maana jana kwenye maneno yake anathibitisha kwamba nimevumiliwa. Ni mshambuliaji ambaye walichotegemea kwake hakipo. Na wala huu ushindi wa goli 3, kufunga goli 3 haina maana kwamba Dube ndio Dube kacheza mechi ngapi anafunga goli 3?
Tatizo la Dube halijaisha.
Halijaisha. Dube na Mashujaa na aina ya mechi iliyokuwepo. Kuna mechi zile nafasi apate na kuna mechi anapata nafasi afungi.
Watu wameibuka wanasema Dube kazaliwa upya kocha.
Hat-trick ni kitu kikubwa kwa mchezaji. Tatizo la Dube sio kufunga, tatizo la Dube ni mwendelezo. Tatizo la Dube sio kufunga, tatizo la Dube ni mwendelezo wa kufunga. Kana trick, hatuna wachezaji wa kufunga trick hapa. Alafu ikiwa ndio imeishia hii itakuwa trick ile. Tatizo la Dube sio kufunga, tatizo la Dube ni mwendelezo. Dube anatengeneza nafasi 40 anafunga goli 8. Ukizigawanya hapa kila baada ya mechi 5 mpaka 6 ndio anafunga goli 4.
Tuzungumzie sasa kwa upande wake.
Kwa anaweza kafunga mechi na asifunge mechi nyingine. Sasa hii inakuwaje?
Kuna namna kama pressure kwake anaona kama imepungua kwa namna zile kelele ambazo zilikuwa mwanzoni.
Mchezaji yoyote makini ni yule anayeweza kuwa na composure. Anaweza kamudu pressure. Young Africans ina pressure. Sasa mchezaji mkubwa anaenda kumudu pressure. Ndio maana mimi nasema Dube ni mshambuliaji mzuri, sio mshambuliaji bora. Na Dube alikuwa anataka apewe muda Yanga, sio apewe nafasi. Kwa kuthibitisha Dube kapewa muda Yanga, Dube wamemvumilia hawa Yanga. Wamempa muda we mpaka kuja kufunga, lakini Dube nafasi za kutosha kapata.
Sasa tumzungumzie Ramovic kwa namna rotation ya kikosi ambayo amekifanya. Tumeona wachezaji wengi sana ambao walikuwa wapata nafasi, wamepata nafasi, wakina Kibwana Shomari, wakina Faridi Musa Mariki. Kocha, hapo kwako umemsoma vipi namna Ramovic alivyofanya rotation ya kikosi?
Ramovic yuko kwenye majaribio Yanga mpaka sasa hivi.
Ramovic?
Yuko kwenye majaribio Yanga, anajaribu wachezaji kila nafasi. Hata akikwambia wachezaji hawa sijui wana majeraha, wana nini, bado yuko kwenye majaribio Yanga. Kila mtu anampa nafasi kwa sababu timu ya Young Africans imeshapoteza rhythm of play, mfumo wake wa kucheza kama timu kwa kutumia wachezaji waliopo.
Kwa sababu kuna wachezaji tulishai kusema viwango vimeshuka, kuna wachezaji fomu zao zimepia pale pale. Kwa kocha anajaribu kutoa nafasi kwa kila mchezaji. Na Ramovic 90% anashauriwa sana kuliko kufanya maamuzi yake.
Ramovic.
Anashauriwa sana. Pale anaambia bwana mpange fulani naye tumpe nafasi. Anajaribu anafanya. Hatukatai kushauri, ushauri ni kitu kizuri. Lakini timu ya Yanga ilipofika na kinachoendelea, Ramovic sasa hivi ameshafumua, ndo anaanza kusuka sasa. Anachagua nywele hii vipi? Inampa nitoe nywele hii sio vipi, niweke diplozone, nywele hii sio. Yani kwa anachokifanya ni kama anasuka anaanza upya. Kwa nini? Ndio utagundua namna ya wachezaji anaowatumia kwenye timu. Ukiondoa majeraha na nini, anajaribu kutoa nafasi kwa kila mchezaji apate kitu anachokitaka. Ni kipindi ambacho kwake cha mpito cha kujifunza. Ramovic bado anajifunza Young Africans. Na ndio maana mpaka leo maneno yake ni yale yale. Timu haijafikia kucheza ninavyotaka mimi. Lakini timu iko kwenye mashindano.
Kuna namna Young Africans Simba wana matumai sana na Elie Mpanzu. Kocha, kwa namna kikosi cha Fadlu Davids ambacho umekichora mpaka hivi sasa, Simba wana hamu sana kumuona Elie Mpanzu uwanjani.
Simba wanamhitaji Elie Mpanzu kwa sababu ndio glisi.
Simba wanamhitaji Elie Mpanzu kocha
Ndio glisi yao. Glisi.
ya kulainisha.
Ndio glisi ya kulainisha eneo la viungo kwenda kwa mshambuliaji. Simba wanakosa glisi. Sasa sababu moja ambayo naitazama kwa Elie Mpanzu, anaweza kaangukia kama alikodondokea Mutale, akitaka haraka sana awafurahishe mashabiki wa Simba.
Elie Mpanzu.
Sababu Elie Mpanzu ana ugonjwa wa jukwaa.
Kocha
Elie Mpanzu mchezaji mzuri sana, ana ugonjwa wa jukwaa. Anapenda sana shangwe.
Ndio kilichomwangusha Joshua Mutale Simba.
Yani anataka kuonyesha uwezo binafsi. Elie Mpanzu mchezaji mzuri sana ila ana ugonjwa wa jukwaa. Na haya anayasema mapema, notice.
Watu waelewe vizuri sana kocha.
Elie Mpanzu ni mburudishaji. Simba inataka mchezeshaji.
Elie Mpanzu ni mburudishaji.
Mburudishaji. Najua Simba inataka mchezeshaji. Elie Mpanzu ni mburudishaji. Na nasema mapema ni chekeche zuri sana, lakini mburudishaji. Na ufuatilia kwenye game zake. Atataka sana aonekane tiran way. Yani yeye akiwa anachakata mipango. Simba inataka mtu anayerahisisha mipango. Mpanzu ni mburudishaji, sio mchezeshaji. Simba inahitaji mchezeshaji. Positive good passer. Ana improvisation na positive good passer ambaye ataifanya timu iwe kama grease. Sasa unaweza ukaleta grease, lakini grease hiyo ya kulainisha chuma kisichofanya kazi kwenye mtambo mkubwa.
Kocha, unaweza ukaleta Grisi.
Inachoweza kulainisha chuma lakini kisifanye kazi kwenye mtambo mkubwa. Nasema ili mapema, Mpanzu anaweza asifanye kazi kwenye mtambo mkubwa. Mpanzu ni mburudishaji. Utaona mechi watakaompanga. Na anapenda kutoka mbali kwa sababu anapenda kuburudisha. Kama Pacome mwanzo. Sasa hivi watu angalau wanamweka kwenye position. Sasa Mpanzu ni mburudishaji zaidi.
Nani wa kumpisha Mpanzu pale namna ya kocha Simba unavyokiona?
Kwa haraka haraka na Jean Charles huwa anaweza kumweka pembeni. Lakini wasiwasi wangu bado Mpanzu ni mburudishaji. Mipira mingi watu watakuwa wanakuwa tracked kwa sababu Mpanzu atataka kuburudisha.
Fadlu Davids ana kazi gani ya kufanya kwa namna kikosi mpaka hivi sasa kilivyo?
Atengeneze timu hiyo inacheza rush touch. Weka kwenye nafasi, weka kwenye nafasi. Hatuna mpira, tunarudi kuvuia nafasi. Unajua wanasema one of the ball it is a game. If you lose it is a fight. Hatuna mpira ndio tunaingia kwenye vita. Tukiona mpira ndio mchezo. Sasa tunasema haya kwa sababu ndio mpira unataka hivyo. Lakini hawa waburudishaji na ligi yetu hii ilivyo ina watu ambao wanang'ang'ana nyuma kama msumari wa batani. Unajua msumari unaofunga kwenye bole la mtumba.
Kina nani hao kocha?
Mabeki wetu wengine hawa waburudishaji wanapata wakati mgumu. Kwa hiyo Simba Sports Club, Mpanzu ni mburudishaji, sio mchezeshaji wa kiwango hicho. Wewe angalia, wanapenda YouTube zake, clip zake kwa sababu ya uburudishaji. Ligi yetu inataka wachezeshaji.
Anaweza akafeli kama alivyofeli wakina Chikwende.
Si kama Mutale mburudishaji. Huwezi kuburudisha ligi yetu. Haiko pale.
Maana wamepita wengi wamefeli ambao kama hao.
Yaani kabisa kocha anakuambia huyu anahitaji umpe uhuru na mpira. Uhuru na mpira uwanjani mko watu 24, nani anakupa uhuru na mpira? Kwa hiyo hilo mimi nalisema mapema tutamuona Mpanzu, lakini hii chukua hii. Mpanzu ana tabia ya uburudishaji. Simba inataka mchezeshaji.
Tumalizie kwa namna Fadlu Davids mpaka hivi sasa kikosi ambacho kinavyokwenda, kwa namna kiasi gani mpaka hivi sasa amefanikiwa kwa namna matokeo ambayo anapata mpira ambao unachezwa uwanjani.
Fadlu Davids alichofanikiwa Simba ni kuitengeneza kama timu. Anakosa ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Unajua timu inaundwa na wachezaji, na wachezaji wanaunda timu ndio wanaotakiwa waipe ubora timu. Lakini wachezaji wengi wa Simba wenyewe hawana ubora mkubwa, ila kinachosaidia kucheza kitimu. Fadlu Rahman Davids kama anapata wachezaji bora na mfumo wake anaowacheza wanacheza kitimu, kila ubora wa mchezaji utaonekana.
Elewa vizuri. Shida ya Simba inacheza kitimu zaidi, lakini inakosa wachezaji bora kwenye timu. Simba inacheza kitimu, inakosa wachezaji bora kwenye timu kwa sababu wachezaji wao wengi ni wazuri. Matokeo yake timu inapokuwa imebanwa sana unakosa ubunifu wa mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana rahisi tu mechi za kimataifa watu wakakwambia huyo au hatusaidii, hatuna mshambuliaji kwa sababu timu ya Simba inabebwa na kucheza kitimu. Na hivyo kitimu ndio faida yao.
Lakini Fadlu Davids alitoa kauli kuhusiana na Ahoua kwamba vyombo vya habari ndio vinamvisha ukubwa, lakini kwake ni mchezaji wa kawaida sana.
Ndio wamefungwa goli chache, wanafungwa goli nyingi.
Kocha, kwa namna ya kauli ya Fadlu Davids unaionaje?
Yuko sawa kumuondolea pressure mchezaji wake. Lakini mchezaji ambaye Simba wenyewe wamempa ukubwa ni Ahoua. Sasa ndo namba 10 wao. Sasa wamemvisha vyombo vya habari vipi? Vyombo vya habari zinaangalia ukubwa. Ahoua ndo namba 10 wa Simba, panga pangua. Sasa vyombo vya habari vinahusiana nini? Suala ni kwamba nimekueleza Simba Sports Club shida yao kubwa, wana wachezaji wengi wanacheza kwa ubora wa timu, lakini shida yao ni kucheza kwa faida ya timu. Huwezi kuona ubora wao kwa faida ya timu.